Hujaolewa, kama hujaoa, niazime sikio lako mara moja. We kama umeolewa, kama umeoa, kaa kushoto. Nyie ambao hamjaolewa, mko tu kwenye mahusiano, acheni tabia ya kuitana waume na wake. Yaani umekaa na kijana kwenye mahusiano unaanza kumuita mme wangu kwa sababu tu penzi liko shati shati. Umekaa na binti kwenye mahusiano unaanza kumuita mke wangu. Sikia nikwambie, hayo maneno ni marahisi sana kumsave kwenye simu yako, ni marahisi sana kumuita, lakini hayo maneno katika ulimwengu wa roho yanatengeneza kitu. Na umbaya zaidi unakuta huyo mtu unayemwita mume mke, hamjawahi kupelekana majumbani mwenu, wazazi wenu hawafahamu, hakuna process au utaratibu wote ambao mmeufanya wa nyinyi kuwa mke na mume, lakini mnaitana mkidhani kwamba mko kifashion zaidi, mnaboresha mahusiano. Wengine wanaitana kabisa kizungu wife, wengine husband. Acha kumpa mtu cheo ambacho hastahili. Kwa kuita kwako wanaume mke, mume, mnajizibia baraka za ndoa. Wengine wako kuwachezea tu, mmeshawabandika title za kuwa mume na mke. Mwisho wa siku anakuja mume kamili, anatafuta mke wa kuoa. Tayari wewe kwenye ulimwengu wa roho akisachi, wewe tayari ushamilikiwa na somebody, umemilikiwa na Juma, umemilikiwa na John, umemilikiwa sio na Joseph, unaanza kuitana mke na mume. Acheni ujinga, mpe mtu thamani yake endapo anakuwa ameshafanya process zote, ameenda kwenu, amekulipia mahali, amekuoa. Now you can call that person kwamba mume au mke, lakini stop kuitana mume na mke wakati hamjaoana. Kwenye ulimwengu wa leo mna block. Wengine mnaingia kwenye ndoa mmebeba malaana ya wanawake zenu mliotoka nao huko nyuma, unaenda kumpachika mtoto watu laana. Ukifika kule mwanamke watu anaonekana yeye ni nuksi, kumbe wewe ulishaoa tangu huko nyuma. Kwa jamani, usimpe mtu cheo ambacho hastahili. Kama unataka mtu awe mkeo, nenda fata taratibu muoe, na usione raha mtu kukuita mume mke. Wengine wako wewe kijana hujaenda kumtolea posa huyo binti, na sio kwamba unamuita mke au mume kwa sababu mshakamilisha process zote, mnakaribia kuingia hata kwenye ndoa. Nyie mmekutana tu kwenye mahusiano, mnaambiana majina ambayo mwisho wa siku mnapandikiza maroho. Unakuta binti anaingia kwenye ndoa, ndoa yake inamtesa. Kwa nini? Kwa sababu unakuta alishakuwa na wanaume wengi, na hao wanaume kila mwanaume amempa jina mume wangu, mume wangu, mume wangu. Unaingia kwenye ndoa, unakuta hiyo ndoa unasema ndoa yangu ya kwanza, wakati ushafanya maagano huko nyuma na wanaume wote ambao umeshawahi kuwaita waume zako. Unabeba maroho ya wanaume wote ambao umekuwa nao kwenye mahusiano. Na wewe kijana unaanza kumuita mtu wife, wife, hujaoa, hujafanya nini. Unaanza kuingia kwenye ndoa yako sasa, ushaachana na wife zako ulioacha au sita kwenye mahusiano. Unakuja kuwa serious na mtu mmoja, unaingia naye, unashangaa ndoa yako ina matatizo, ndoa yako ina shida. Kitu kimoja utakuwa ukijue katika mambo ya kuitana wake sio na waume kipindi bado hujaingia kwenye ndoa. Unapotamka vile vitu unaumba kwenye ulimwengu wa roho. That means unakuwa umejitengenezea mke wako mwenyewe kwenye ulimwengu wa roho. Ukija kuoa sasa, kule ndani unakuta yule ni mke, mke wa sita, mke wa saba. Wewe ulishaoa muda kwa sababu ya nini? Kujinenea. Nyewe mnaona kama ni fashion, lakini let me tell you the truth. Chochote ambacho mnakifanya kuhusiana na haya majina mke na mume yana gharama zake, yana vitu ambavyo mnapandikiza. So stop calling somebody your wife, stop calling somebody sijui husband, sijui mume, hajakuoa, hajakutolea mahali. Wengine mnaitana wake na waume.